Amina, ubarikiwe. Jinsi moyo wako ulivyobeba machafuko, ndivyo vile vile utawaletewa watu wa machafuko wa staili. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kasema mtajenga ufalme wa Mungu, mtakuwa ni kubomoa ufalme wa Mungu na kuyapinga yaliyo ya Mungu mbele ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, angalia moyo wako hapo ulipo sasa hivi, umebeba machafuko yapi? Sema amina, ubarikiwe. Ili tunapoingia kwenye maombi haya ya toba na uwepo wa Mungu, uelewe ni wapi utakaposimama vizuri na Mungu, ili Mungu akutengenezee njia za kupata majibu yako. Kiu uliyokuwa nayo majira haya ndio kiu ambayo utaipata baadaye, matokeo ya yale ambayo unahitaji. Sema amina, ubarikiwe. Na uelewe dhambi unayoifanya sasa hivi haiwezi kuleta matokeo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe unachokiomba kwa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu huwa kinakuja kwa wakati wote ambao Mungu anahitaji kuishi kwa taratibu zake. Kile kiu ambacho uko nacho kwa Mungu kujibu na kwa imani iliyojaa vitendo ambavyo ni imani takatifu itamsababisha Mungu asogee kwako kwa haraka. Si kwamba haoni mahali unapopitia, si kwamba haoni teso ambalo uko nalo, si kwamba hajui unalala njaa, si kwamba hajui una matatizo siku ya kesho. Anaelewa, kwa sababu yeye ndiye aliruhusu uwepo duniani. Kinachotakiwa ni kufuata utaratibu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa Yesu kuna uponyaji na pia kuna utaratibu wa kupata uponyaji. Lazima upewe mafunuo ya hicho kitu kinachokusumbua ili uweze kuona njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nisome Mathayo 7 mstari, soma Mathayo 7 mstari wa 15.
Soma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na mstari wake wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Amina.
Endelea.
Nitaendelea mstari wa 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mstari wa 17.
Ndio.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mstari wa 18.
Ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Mstari wa 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Amina.
Endelea mstari mpaka 23.
Nitaendelea mstari wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Ehe.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Huyu anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, ndio.
Mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio.
Mstari wa 23 na wa mwisho. Ndipo nitawaambia dhahiri,
Nitawaambia waziwazi,
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kuasi, ukaidi, ubinafsi, Katika ufalme wa Mungu ni dhahiri unazuia maombi yetu yasijibiwe na kusababisha mbingu ikafunga na kuzuia maombi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize, hakikisha namna ya kumwita Mungu, moyo wako hapo ulipo unajua kabisa kuna vitu gani vinazaliwa. Kiwanda moyo wako ni kiwanda chako, unaelewa kabisa unazalisha nini moyo wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Ndio hapo ulipo, hiyo unanitazama, hiyo unanisikiliza, unajua mwenyewe moyo wako unachokizaa ni kitu gani. Moyo wako ni kama kiwanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuita kwako Mwenyezi Mungu, usiite tu mradi unamwita Mungu. Anasema usiliite jina la Bwana Mungu wako bure. Kuita jina la Mungu bure ni misingi ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa unaita na Mungu akusikie. Ukashangaa una kazi na Mungu haitambui. Ukashangaa una biashara na Mungu haitambui. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nisikilize ndugu yangu, kama una neno lolote ambalo ni kikwazo mbele za Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, jitoe kufanya mapenzi ya Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutubu, tubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya uovu unaotokana na kuasi, ubinafsi wako na kutokutii, ni jambo la muhimu na la kufaa sana kumsikiliza Mungu, kutii kutoka ndani ya moyo kuliko kutoa fedha, kuliko kuimba, kuliko kuomba, kuliko kuhubiri au kujitesa. Kutii ni muhimu sana. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanabarikiwa siku ya leo? Mpe Yesu mikono yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawana misingi yao ya maombi, ndio maana unakuta anaenda anazungumza na anakosa maneno ya kuongea tena katika kinywa chake, anaanza kukamatwa na mawazo ya kidunia akiwa ndani ya ibada takatifu, akiwa katikati ya maombi yake. Kwa nini? Ndani ya moyo wake hakuna chemchemi ya Roho Mtakatifu anayemuongoza namna ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake una machafuko. Yeye akishaongozwa na maombi mawili, twende twende, baada ya pale hakuna kitu anachoelewa. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unitakase leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unioshe leo. Sema e Bwana Yesu, uwepo wako ujae ndani yangu leo. Amen. Mungu akusaidie. Asidanganye mtu. Bwana Yesu ana uponyaji wa ajabu sana. Ila uponyaji wako lazima uwe na maandalizi ambayo unahitaji Mungu akupe. Hicho lazima ukielewe. Lazima utamani kuwa na maandalizi makubwa ya kiwango kikubwa. Uwe na imani ya kiwango kikubwa. Moyo wako uwe na maandalizi ya kiwango kikubwa, sio kiwango cha kati, kiwango cha juu. Na Yesu atakubariki. Kwa Yesu tena mikono yako na sema amina tena, na Yesu atakubariki. Sema Yesu, nakuhitaji leo, uingie kwenye maisha yangu. Sema Yesu, nakuhitaji leo, useme jambo kwenye maisha yangu. Sema Yesu, nakuhitaji leo, uachilie Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie leo tumpate Roho Mtakatifu kwenye maisha. Ili uweze kupata matokeo ya kweli, ili uweze kupata baraka zenye kudumu. Mungu akusaidie leo kuona yaliyo ya kwako. Ni jambo la huzuni, huzuni hasa, ambapo watu wengi Wengi bila wasiwasi wanaishi mbali, huku dhamira zao zikiwa mbali na uwepo wa Mungu, na wanasababisha maombi yao yakose kujibiwa. Mtu anaweza kujigamba kwa imani aliyonayo, lakini imani pamoja na ubinafsi, imani pamoja na uasi, imani pamoja na ukaidi ni imani iliyojaa vinyago na uchawi na unafiki. Hivyo vyote ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hawezi kuzungumza na mtu kwa namna hiyo. Unatakiwa uwe na imani isiyokuwa na vinyago, uwe na imani isiyokuwa na ubinafsi, uwe na imani isiyokuwa na mizaha. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Lazima uwe na userious na Mungu zaidi ya kitu chochote ambacho umekuwa nacho na userious. Kuna watu wako busy sana na mambo yao katika ulimwengu. Hujakatazwa busy, lakini angalia aliyekusaidia na kama aliyekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Pamegoma kusema amina kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mikono yako tusaidia tusisitize. Sema amina, ubarikiwe. Sema mwambie leo umetokaje nyumbani. Mwambie wiki hii moyo wangu umebeba vitu gani. Mwambie na hapo ulipokaa moyo wako umebeba vitu gani. Sema unaweza ukawa umekaa lakini huna hata chemchemi moja ya kuhitaji Mungu aingie ndani yako. Na ndio maana watu wanaabudu Mungu siku zote, unakuta hawapandi viwango vya imani, hawapandi viwango vya kiroho. Wao mambo vile vile, yani vile vile, mwaka unaanza mpaka unaisha, hawana nguvu ya Roho Mtakatifu ya namna yote inayofukuta ndani yao. Yaani ni kama na kwamba hawavihitaji hivyo vitu vikaisha, lakini uelewe, Mungu alisema nitawapa msaidizi. Huyo ndio Roho wa kweli ambaye atawasaidia kujua kweli, atawasaidia kuomba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ogopa sana kutafuta uso wa Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, hauna cha Mungu ulichokiweka ndani yako. Ni sawasawa na unapiga tu kelele. Ukisikia wenzako wanasema ng'oa, na wewe unang'oa, lakini huna misingi yoyote iliyoweka ndani yako. Na haribu, na wewe unaharibu, lakini huna chochote. Ukikaa kwenye kiti ni wazo baya tu, moyo wako unafukuta vitu vyovu vyovu, yaani huna kiu hata ya matamanio ya kufanya kilichokuwa cha Mungu hata kimoja. Ujue bado mianya ile inazidi, yaani huna kiu. Tamani kuwa na kiu ya Mungu kuwa ndani yako zaidi ya hicho unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiu ya kumpa Mungu nafasi zaidi ndani yako, kuna yale unayoyatamania yaonekane, yatatokea kwa wakati. Sema amina, ubarikiwe. Lakini ukiendelea kuomba kile cha leo na kuja madhabahuni ukaona maisha yako ni yale yale, vitu ni vile vile, tabia ni ile ile, miamko ni ile ile, ujue bado una wakati mgumu kupata vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usije kwa Mungu kuhitaji mahitaji tu. Mungu anaelewa wewe unahitaji mahitaji. Nenda kwa Mungu uhitaji uwepo wake ukae ndani yako, akufundishe, akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye hafananishi. Usijaribu kumfananisha Mungu na matukio yako. Usijaribu kumfananisha Mungu na kumwona ni mjomba, ni shangazi, ni rafiki kama yule rafiki. Mungu ni rafiki kwa aliyekuwa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukamaanisha kile ambacho unakihitaji. Ni maombi ya mapatano ya Yesu.
Unakaa tu unanunanuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaamka tu asubuhi anajikuta amevimba, amenuna, hajielewi, anajikosesha amani na ambaye hata hajamkosea. Mtu namna hii moyo wake hauwezi kupata chema cha Mungu. Usikubali sana haya mambo yakaishi na wewe. Tuna tabia za Mungu, mioyo yetu ikijaa yaliyo ya Mungu tutaweza kuwa na amani, lakini moyo wako ukilazimisha kuwa na magumu, kutakuwa na furaha, huwezi kuwa na nafasi ya Mungu. Mungu anasema moyo uliochangamka ni dawa. Tuondoe tabia zetu za asili ndani yetu tuweze kupokea uwepo wa Mungu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Tupaze tena sauti zetu, sema e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo nikiwa mkosefu, ninaomba uwepo wako leo ujae ndani yangu, ukapate kunisafisha, ukapate kuniosha, ukapate kuniweka katika neema yako, kwa jina lako Yesu, ukaniondolee leo kila aina ya machafuko ndani yangu siku ya leo, ukaniondolee leo kila aina ya ubaya niliyobeba ndani ya moyo wangu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila aina ya moyo uliojaa ubaya ndani yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaomba leo ukanipe imani ambayo ina matendo mema mbele zako, kwa jina la Yesu. Nakataa imani ambayo inaashiria mbaya juu yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, ukanipe moyo ambao utaisikia sauti yangu, utaisikia sauti yako, nitayatii yaliyo ya kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Nitayafuata yaliyo ya kwako, nitayaendea yaliyo ya kwako, kwa damu ya Yesu. Uniondolee leo moyo wa jiwe, ukaniwekee leo moyo wa nyama ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, shuka ndani yangu leo, uniondolee ubaya wowote ambao umekuwa ni machukizo mbele ya ufalme wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo wangu umejaa matamanio mabaya, moyo wangu umejaa matamanio mabaya. Ee Bwana Yesu, unipe kiu leo ya kupenda yaliyo ya kwako, ya kujazwa yaliyo ya kwako, ya kupokea yaliyo ya kwako, kwa damu ya Yesu. Nakaribisha uwepo wako, nakaribisha uwepo wako ndani yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu. Nakataa kila pando la giza, kila pando la uasi ndani yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu. Nakataa tabia za shetani, tabia za asili zilizoweka mizizi ndani ya ufahamu wangu, ndani ya afya yangu, ndani ya mwili wangu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nakaribisha neema yako, nakaribisha uwepo wako, nakaribisha furaha yako, nakaribisha nuru yako, kwa damu ya Yesu. Unijaze Roho wako leo, anayenipeleka katika njia za baraka, katika njia za amani, kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Nakupa nafasi leo, nakupa nafasi leo, nakupa nafasi leo, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe tabia za asili, ewe roho chafu, ewe roho ya machafuko, achia moyo wangu, achia mawazo yangu, achia nafsi yangu, tabia za kuzimu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, Moyo wangu kwa jina la Yesu, takataka za kuzimu, achia mawazo yangu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yangu. Leo Bwana Yesu, nisaidie leo, kila mawazo mabaya yakatoke mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, nakukaribisha leo ndani yangu, ukanijaze, ukanibariki, ukaniwezeshe kufuata yaliyo ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pango la uasi, achia moyo wangu. Pango la ukaidi, achia moyo wangu. Wazo baya, achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Leo navua tabia zote za kuzimu zilizonizuia neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Sema leo naondoa tabia zote ambazo zimezuia neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ukanivishe vazi la baraka na utu wema kwenye maisha yangu. Nakataa ukaidi, nakataa ubinafsi kwa jina la Yesu aliye hai. Naharibu ukaidi, naharibu ubinafsi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa unafiki, naondoa machungu ndani yangu kwa jina la Yesu. Naharibu machungu ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninasema asante, asante sana kwa neno lako leo, kwa kuwa naamini unaenda kunibariki, unaenda kunifungua, unaenda kunionyesha njia. Mwambie Yesu asante, asante hata kwa neno ambalo limebariki maisha yangu, limebariki mtazamo wangu. Endelea kumshukuru Bwana kwa neno lake. Paza sauti yako, endelea kumshukuru Bwana kwa neno lake. Mwambie neno lako limebariki maisha yangu kwa namna ya Yesu. Wakati unaendelea kushukuru, unatakasika, unaosheka, unasafishika kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Baba asante, neno lako ninaamini leo linaniponya, linanibariki na ninaondoa kabisa kila uovu uliojaa ndani yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ya utakaso, kwa damu ya Yesu ya utakaso, ya Yesu inakusafisha leo, inakutakasa leo. Omba mtu wa Mungu, uisikie sauti ya Baba, omba Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Asante, ndio sana rohoni, funga macho, tabia zako zitabadilika. Ita damu ya Yesu ya utakaso. Yesu anaingia ndani yako. Yesu anausafisha moyo wako, mtazamo wako, maneno yako, tabia yako, mwenendo wako. Badilika sasa, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Osheka leo, safishika leo. Yesu anakuosha sawasawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa kunisafisha, asante kwa kunipa kibali kingine tena, asante kwa kuniongoza tena, asante kwa kuisikia sauti yangu. Endelea kusema asante, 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 asante Yesu kwa kunibariki tena, asante Yesu kwa kunitakasa, asante Yesu kwa kuniosha, asante Yesu kwa